CCM wa kata ya Buseresere, Mheshimiwa katibu wa kata yetu ya Buseresere, Mheshimiwa diwani wa kata ya Buseresere, Comrade Bwana Mange, Mheshimiwa mwenyekiti wa tawi la IBONDO Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wananchi, wana IBONDO na wana Lumasa, naomba tusikilizane kwa makini sana. Tumeleta mkutano huu, Mheshimiwa, ya kuleta mkutano huu hapa. Mmoja, kwanza Mheshimiwa diwani ambaye tarehe 29 unaenda kuapishwa na wananchi kwa kura ya kupigiwa, utambue kwamba Lumasa ni sehemu ambayo matarajio yetu kwenye bajeti yetu maksudi yetu ni kwamba ili uje waone wana Lumasa kwa sura zao na changamoto zao, kwa matendo na vitu vingine ambavyo sisi tunavitarajia. Lumasa, Mheshimiwa diwani, ni kitongoji ambacho kinaunda kijiji cha IBONDO, lakini ni kitongoji ambacho kimekuwa na ukuaji wa kasi sana. Nakumbuka mwaka anaingia mwaka 2014 tulikuwa na kaya zilizopungua 150 tu, lakini mpaka sasa tunavyozungumza hivi tuna kaya zilizopungua 700. Kwa hiyo kitaalamu naweza nikasema sasa tunaweza tukasema tuna vijiji viwili kwenye kitongoji hiki. Mheshimiwa diwani, niseme tu wananchi hawa wana changamoto kama zifuatazo. Moja, kwenye swala la elimu. Swala la elimu kwenye kitongoji hiki na kijiji cha IBONDO ndio uhitaji mkubwa sana kwenye maisha ya wana IBONDO. Watoto tunaowaona wanaozunguka hapa kwenye shule yetu, tuliongea na mtaalamu ambaye ni afisa elimu wa kata, tukakubaliana kwenye swala la kuvuka watoto tutengeneze darasa la awali na la kwanza kwenye eneo hili ambalo mpaka sasa tuna watoto wasiopungua 400, ambapo kwenye rekodi ukiangalia karibu tuna mikondo isiyopungua 800. Kwa hali hiyo ni hatari sana kwenye mazingira ya watoto wetu hao. Lakini Mheshimiwa diwani, hatujaishia hapo. Ndio maana wananchi wakaamua baadaye ya watoto kuanzia pale, tukaamua kununua eneo, na eneo lile wananchi walipofika hatua ile tukaamua ujenzi, tukajenga msingi wa vyumba viwili na ofisi, na tayari boma limekamilika. Na kwa sababu boma limekamilika, Mheshimiwa diwani, kwa sababu mimi nakuita diwani kwa sababu sina shaka tarehe 29 tunapoenda kutiki unabeba majukumu ya wana Lumasa na wana IBONDO. Sina shaka kabisa, kwa sababu wewe tayari ni mtoto ambaye ni mtiifu, mwaminifu na mwadilifu. Tunachoamini Mheshimiwa diwani, mpaka sasa kijiji tumeshanunua mabati ya kutosha boma letu. Changamoto kama alivyoeleza mwenyekiti wangu wa tawi, tuna upungufu wa mbao 430 ambazo zinahitajika ziwe pale, fisher board mbao 24, 2 kwa 4 ni mbao 240 na 2 kwa 3 mbao 150. Mheshimiwa diwani, wananchi hao wamefanya kazi kubwa kufikia pale. Wanahitaji msaada na nguvu ya serikali na nguvu ya viongozi sisi, namna ya kuisukuma serikali tufikie malengo ya wananchi hao. Lakini kingine, Mheshimiwa diwani, nizungumze, tuna changamoto ya umeme. Inafika hatua unavyoona hizi nguzo zinakomea hapa hapa, lakini tunapozunguka ukiingia pembeni huku wananchi wanatumia umeme wa sola. Ni changamoto, hawaoni usiku, mvua ikitanda, wingu likitanda, hakuna umeme. Kwa hiyo vibaka wanasumbua sana kwa sababu ya giza. Na imani kwa sababu wewe ni diwani ambaye tunakutarajia uingie halmashauri, una uwezo wa kumsukuma meneja kwa muda wote. Niliona juzi Nyakasiku ulisema neno moja tu, nikaona kule nguzo zinaanza kupita. Natamani na IBONDO, Mheshimiwa diwani, uwasukume hawa watu waje kwenye kitongoji hiki kwa ajili ya kuweka umeme. Kingine, Mheshimiwa diwani, nizungumze changamoto nyingine. Kwenye kitongoji hiki kuna neema moja. Kitongoji hiki kimezungukwa na mito.
Lakini kuna mabonde ambayo yana maji. Uhaba wa maji wa kina mama ni changamoto kwenye eneo letu. Yawezekana unavyoona wamama wengine wanatoa hala na kine ni ndoo, lakini maji wanayotaka wana RUMASA ni yale ambayo mama anasema akatutue ndoo wa mama. Tuna eneo pale Mheshimiwa Diwani, kwa sababu maji ya kutoka ziwani yamekomea Mapinduzi. Kama kuna gharama kubwa ambayo inaonekana ni kubwa zaidi, sisi pale tuna bonde ambalo wataalamu walikuja kutoka wizarani, walisema kwamba wakapima baada ya kudili pale, wakasema wana maji ya kutosha mji wa Buseresere na Katoro. Ikiwezekana kuna uwezekano wa kuchimba kisima, tukafanya kama wenzetu wa Imwero mlivyofanya, ni kuchimba kisima kimoja, lakini bado kikasupply kwenye mazingira na kaa za watu. Inawezekana kabisa. Mheshimiwa Diwani, kingine changamoto nyingine ya huku ni barabara. Hawa watu unawaona hivi, wengine gari zao wanazipaki Buseresere kwa sababu hakuna njia. Lakini tuna uhakika kabisa siku ya tarehe 29 tunapoenda kutiki, sisi kazi yetu itakuwa ni moja, serikali ya vijiji ni kuhakikisha kuwaonyesha wataalamu wa TARURA, kuwaonyesha hapa barabara inapita. Kwa mtu yeyote aliyeingilia barabara kwa ajili ya ujenzi, hiyo sio kesi yako, utatuachia sisi, tutaimaliza. Ila lengo letu kubwa utupitishie barabara, Mheshimiwa Diwani. Sina shaka kabisa, sina wasiwasi na wewe, isipokuwa wanasemaga tu kwamba ekaya batakaya gaba kwijirijinga ku njingo ya njingi mwira. Ninafahamu wapo wanaofikiria kwamba Mange ni wakudipiwa. Mange ni chombo kingine kabisa, ndugu zangu. Wengi wanahisi kwamba kijana huyu ni kijana ambaye ni mpole mno, aweza akavutana na watu akaleta maendeleo. Kwenye swala la maendeleo, jamani, si kwamba kila mmoja mwenye sauti ya ukakasi atakuletea maendeleo. Wapo waliokuwa na ukakasi ikiwezekana na kuwapiga makofi watumishi, lakini hawakuleta maendeleo. Lakini tuna kijana huyu ambaye tunamwamini anaweza akafanya kazi nzuri na hata malaika wanaweza wakamshangilia siku moja. Kwa sababu changamoto zetu, kazi kubwa ambayo anaenda kuifanya Bwana Mange ni moja. Tutafanya sisi vikao vya serikali za vijiji, tutapeleka mkutano mkuu, na baadaye mimi kama mwakilishi wa kijiji tutapeleka kwenye kikao cha ODC. Kero na changamoto zote atazibeba Bwana Mange kuzipeleka halmashauri, na matokeo yake ataleta majibu kwetu kwa ajili ya kutusaidia. Niwaombe wana RUMASA na wana IBONDO, ili tufikie malengo yetu kwa vipengele tulivyovitaja. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, tuna madiwani hapa wa viti maalum. Kuna mikopo ya kina mama na vijana. Kwenye kitongoji hiki tulikuwa na kikundi cha kina mama ambacho kilisimamiwa na Mheshimiwa Mama Suzi. Walipata mikopo, walipata milioni 2 na waliwasimamia. Lakini niseme tu mheshimiwa, wakati unawasimamia wale wamama wanapata zile milioni 2, walipata changamoto. Lakini changamoto kwa sababu mmesharekebisha taratibu zote, zimesharekebishwa na Chama cha Mapinduzi, kwamba mtu yeyote atakayekopa, atakayeomba fedha hata milioni 10 atapewa fedha zile bila riba. Niombe sasa, tunao wakina mama wengi wajasiriamali kwenye kitongoji hiki na kijiji hiki, mtusaidie wamama waheshimiwa madiwani. Bahati nzuri tunaenda kupata madiwani wawili, mkasimame kwa ajili ya kutusaidia mama zetu hawa, ambapo wanaweza wakasaidia jamii na watoto wao kwa ajili ya kupata elimu. Mheshimiwa diwani, mimi kwa sababu si msemaji leo na mkutano huu wa mheshimiwa diwani na wapo wasemaji, niseme tu kwamba RUMASA wako vizuri na IBONDO tuko vizuri. Lutandula, nimuombe ndugu yangu Mheshimiwa Mange, niombe tu wana RUMASA, mama zangu na baba zangu. Najua siku ya tarehe 29 ni siku ya kwenda kupiga kura. Tunyoshe mkono sasa, tuonyeshe kwamba tunataka maendeleo, shule yetu iwezekwe na ipauliwe. Wangapi tunampa kura Bwana Mange Samuel? Tunyoshe mkono. Ambaye hajanyosha ni mchawi wa mkutano huu. Ambaye hatanyosha ni mchawi wa mkutano huu.
Asante mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buseresere, Asante ndugu mwenye katibu wetu wa chama kata ya Buseresere. Asante pia wanalumasa kwa kujitokeza kwa wingi kuja kumsikiliza mtoto wenu, kuja kumwagiza mtoto wenu Mange Hamisi Samweli anayetaka kuleta maendeleo kata ya Buseresere. Hawa ya yote naomba niwasalimie wazazi wangu Mwadera wa mayu na wababa Emize Nkamba Mlemhola Jalo Masa, mwabeja sana. Wananchi wa Lumasa, kwanza niwapongeze kwa mara ya pili, lakini naomba niongee machache, lakini naomba myashikilie sana.
Baba sema, baba sema, baba.
Wameyaongea yote, lakini mimi niliyesimama hapa ninaenda kutenda. Ninaenda kuanza na kitongoji cha Lumasa hiki ambacho nimesimama leo. Kabla tu ya kuapishwa, naenda kuanza na kitongoji cha Lumasa. Ni kitongoji kikubwa ambacho kina kaya zaidi ya 800. Lakini hakina shule. Ni jambo la kusikika sana. Umoyo gulisata sana. Tumepotelewa na watoto wetu 18 wakivuka kwenda kupata masomo. Pengine wangekuwa viongozi hapo baadaye. Nyinyi ni mashahidi, tulitembea kwa mguu na mbunge kwenda kuiona hiyo shule, na aliahidi mwezi wa kwanza itaanza kutumika hiyo shule. Na mimi kama mwakilishaji wenu, kama mtanipa kula za kutosha, atisuya urutaduru mwatukamalila heki koduhu, nitahakikisha mwezi wa kwanza kweli ile shule ianze kutumika. Watoto wetu wametosha kukaa kwenye tule tudarasa tudogo tudogo mno. Lakini kwenye upande wa maji, sote tunafahamu maji ndiyo chanzo cha kwanza kwenye maisha ya binadamu, hakuna kitu kingine. Sitalala mpaka maji yapatikane Lumasa, sitalala. Usingizi hautapita hadi maji Lumasa yaje. Kama ni kisima tutachimba, kama ni mabomba kuyatoa pale Mapinduzi tutayavuta, yatakuja. Ninaomba kula tu, kazi nimeshaiweza. Nipeni kula zenu tu, hakuna kingine. Kwenye swala la umeme, mimi mwenyewe wakati natembea kwenda shuleni tulipita hapa na umeme tulikuta hapa kutoka kule shuleni. Zile kaya zote hazina umeme. Iliniumiza sana moyoni mwangu. Pengine vibaka wote walioko Katoro wanakuja kujificha hapa. Tunalala kwa shida ajili ya vibaka. Wanaenda kuhama mara moja. Halevizaha mwape. Nachowaomba ni kitu kimoja tu, kanipeni kula tu. Kanipeni kula tu za kutosha, mkampe na mbunge wetu, mkampe na rais, ili tupate maendeleo. Swala la mabarabara hapa Lumasa inaenda kubaki historia kwamba tulikuwa hatuna barabara. Sitalala pia mpaka mabarabara yapite kwenye kitongoji chetu. Hapa ni mjini, hapa ni mjini, hatuwezi kukosa mabarabara. Mheshimiwa mbunge alisema ile siku kwamba kabla ya siku 100 za kazi za mama atakuwa ameshanunua magileda ya kutengeneza barabara, lakini aliahidi
Baba, waambie, waambie.
kwamba zile gileda zikishafika kwenye jimbo letu hili zitaanzia Buseresere, kwa sababu ndio mji mkubwa kata Kwenye jimbo letu la Chato Kusini.
Baba sema, waambie, waambie baba.
Na mimi mtakaponipigia kula, kabla ya kufikisha nitakuwepo pale kwake. Ulituahidi vitambia Buseresere kwamba vitaanzia huko. Tujanage baba, tukandie milimo, tutandagula mabarabara. Hatutahangaika tena mabarabara, itabaki historia. Hatutahangaika tena maji, tutabaki na historia. Hatutahangaika na umeme, itabaki historia. Amegusia mwenyekiti wa Mapinduzi kwamba kwake nguzo zimeshaanza kushuka. Ni kweli. Nilifika kwenye kituo chetu cha Buseresere cha TANESCO nikawaambia wakati tunaomba kula inatakiwa kazi iendelee, kwa sababu hata t-shirt hizi tunazovaa sisi zimeandikwa kazi iendelee. Tunaomba kazi iendelee, tuendelee kutafuta kula sisi.
Tunasonga mbele.
Ndiyo maana wakaanza kushusha nguzo za umeme. Hata Nyakasiku wamefika, wanaenda kitongoji kwa kitongoji. Hapa Lumasa watafika muda sio mrefu, kabla hamjafika hata kula watakuwa wameshafika hapa.
Sema baba, sema.
Naomba mniamini kwa moyo mmoja, mkanipigie kula, mtaona mabadiliko yangu ndani ya miaka mitatu tu, mtaona mabadiliko. Siendi kucheka kule mimi, naenda kutafuta maendeleo ya wanabuseresere. Tunao ufahamu wa kwamba tumeshakatiwa jimbo jipya la Chato Kusini, na Chato Kusini tunataka iwe kitovu chake Buseresere. Lazima pawe pazuri, lazima pangae. Hata mheshimiwa mbunge alisema hakubiza dege Dubai. Niwaombe kina baba, niwaombe kina mama, tujiandae kuzaa watoto weupe tu kama alivyosema Lutandula, tutawazaa weupe tu. Tukishawasha umeme wakati wa usiku utusizime taa, tuzae watoto weupe. Napenda sasa niwaulize kama kweli tunataka maendeleo yaanzie hapa Lumasa. Nitapima kweli kwa mkono kwamba ni kweli tunataka yaanzie Lumasa. Tutakaoenda kumpigia kula rais wetu kipenzi, atakayetuletea pesa za maendeleo kwenye kata yetu ya Buseresere na kuzishusha kwa mbunge pale Bwanga, karibu sana pale, na kuzipokea mimi diwani wenu kama mtanichagua, na kuzishusha hapa Buseresere. Wangapi tutampigia kura rais wetu kipenzi? Asanteni sana. Lakini pia tunaompenda Lutandula, kiongozi mjeshi, tuliona hata sisi wenyewe siku ile kwa wote tulitembea kutoka pale kwenye mnada wa mbuzi hadi shuleni kwenda kuangalia shule yetu tunayoihangaikia ili ikamilike, na akasema mwezi wa kwanza itatumika. Wangapi tutamwekea kula za ndio? Asanteni sana. Lakini bila kusahau mtoto wenu atakayeenda kuwawakilisha na kuwaletea maendeleo kwa vitendo, sio kwa maneno. Ndio maana huwaga nina maneno madogo, lakini ninataka vitendo. Wangapi mtanipigia kula? Asanteni sana. Kwa kuwa muda umetuacha, naomba kwa siku hii ya leo nikomee hapo. Nitarudi tena, kuna mengine nitakuja niwaeleze. Tunaenda na kupiga kura. Asanteni sana na washukuru sana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Maweja sana. Asante.
Kwenye kinanda nipo na Joseph Makanzi ndani ya Mblandi. Tegeta moja hapo.